Waswahili wanasema kuzaa sio kazi, bali kulea mtoto ndo kazi. Tayari mtoto wa Kajala Paula ameanza majukumu mazito ya kumlea mtoto wake huyo kichanga hapo nyumbani kwa Marioo, na hii ni moja ya video ambayo imeendelea kutendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Paula alionekana akiwa anambembeleza kwelikweli mwanaye huyo baada tu ya mtoto huyo kuanza kulia kwelikweli humo ndani, Paula alianza kumbembeleza huku akiwa anamwimbia nyimbo mbalimbali, mara amweke mgongoni, mara amshike, huku akiwa Paula anashughulika kwelikweli namna ya kuweza kumbembeleza mtoto na kuweza kunyamaza. Na pia Kajala yuko hapo kwa ajili ya kuweza kumsaidia mwanae huyo Paula, kwa sababu Paula bado vitu vingi havifahamu vya malezi, hivyo mama Paula ambaye ni Kajala yuko hapo kwa ajili ya kuweza kumsaidia mtoto wake katika hichi kipindi ambacho Paula anakula uzazi hapo nyumbani kwa Marioo, na pia Kajala ndiye anayehusika na swala zima la kumpikia Paula mtoli pamoja na kuweza kumpikia uji asubuhi, kwa sababu Paula anapoamka asubuhi anahakikisha kwamba basi anapata kwanza uji na pia anakunywa mtoli kwa ajili ya kuweza kutengeneza maziwa mengi kwa ajili ya mtoto kuweza kunyonya. Paula yuko hapo nyumbani kwa Marioo na tayari Marioo ameanza utaratibu mzima wa kuanza mazingira mazuri kuhakikisha kwamba kila kitu kinapatikana ndani, yani mama mkwe wake huyo Kajala hapati shida kwa ajili ya kuweza kumwandalia mahitaji mbalimbali Paula, kama vile mambo ya sabuni kwa ajili ya kuweza kufua nepi za mtoto ambazo anakuwa anazikojolea. Basi mama Paula ambaye ni Kajala anahusika na jukumu zima la kuweza kumsaidia mtoto wake huyo Paula. Pia mambo ya nyama kwa ajili ya kuweza kuandaliwa supu mida ya mchana mchana hivi kwa ajili ya Paula kuweza kupata supu, na pia swala zima la kuweza kupata matunda mbalimbali, machungwa, ndizi pamoja na nanasi, pia ukizingatia na juisi lazima iwepo katika friji. Hayo ndio majukumu mazito ambayo kwa sasa Marioo anahakikisha kwamba anapambana kwa ajili basi ya kuweza kuweka kila kitu kiwe sawa hapo nyumbani kwake, mahitaji yote yaweze kupatikana kwa wakati kwa hichi kipindi ambacho Paula anakula uzazi, na mama yake huyo Kajala ndiye muhusika mkuu ambaye yuko hapo muda wote kwa ajili ya kuweza kumsaidia Paula katika malezi ya kuweza kumlea mtoto. Watoto wadogo huwa wanalia sana, kama tunafahamu, watoto wadogo hasa vichanga huwa wanalia kweli kweli. Sasa linapokuja swala zima la mtoto huyo kulia, sometimes Paula anashindwa kumbembeleza mwenyewe, inabidi Kajala ambaye ni bibi mtu kuweza kuingilia kati, kuweza kumchukua mjukuu wake na kuanza kumbembeleza humo ndani nyumbani kwa Marioo. Ila Marioo yeye sometimes unakuta havumilii zile kelele za mtoto, huwa anaondoka kutokana na wanaume wengi huwa hawapendi kusikia watoto wadogo wakiwa wanalia ndani ya nyumba, hivyo Marioo huwa sometimes anaondoka na baadaye huwa anarudi kwa ajili basi ya kuonyesha upendo mkubwa yeye pamoja na familia yake hiyo, mke wake huyo Paula ambaye kwa sasa ameweza kumletea mtoto wa kike. Paula amejifungua mtoto wa kike, tufahamu hivyo, na tayari video mbalimbali pamoja na picha zimeanza kutrend katika mitandao ya kijamii, ila mwanzo waliweza kuficha, ila kwa sasa hakuna siri na tayari Paula ameanza majukumu ya kuanza kumlea mtoto wake hapo nyumbani kwa mume wake huyo Marioo, wakisaidiana na bibi wa mtoto ambaye ni mama yake huyo Kajala, yuko hapo kwa ajili ya kuweza kumsaidia mwanae huyo Paula kwa hichi kipindi ambacho Paula anakula uzazi, swala zima la kuweza kumpikia pamoja na kufua nguo mbalimbali ambazo Paula anazitumia za kwake pamoja na za mtoto. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza rasmi taarifa ambazo zipo kwa sasa kwamba Paula ameshajifungua mtoto na mtoto huyo ni wa kike, na Kajala ndiye mhusika ambaye yuko hapo nyumbani kwa Marioo kwa ajili ya kuweza kumsaidia mwanae huyo Paula kwa hichi kipindi ambacho Paula anakula uzazi. Paula yuko katika hali ya kuweza kulea mtoto wake, na pia Kajala ambaye ni bibi kwa sasa ameweza kumpata mjukuu wa kike, jambo kubwa sana ambalo Kajala amelifurahia kweli kweli. Amefurahi sana Kajala Masanja Kuletewa mjukuu na mwanaye huyo Paula kuweza kupata mtoto na msanii Marioo kuweza kupata mtoto wa kwanza, yani firstborn wao ambaye ni mtoto wa kike. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV, hatushindwi na jambo, tuko hapa kila siku kuhakikisha kwamba unapata habari zilizo kamili zinazotrendi huko katika mitandao ya kijamii masaa 24. Hakikisha tunabonyeza alama yako ya neno subscribe ili usipitwe na habari zetu kila siku. Asante sana, nikutakie weekend njema. Asante sana kuendelea kuwa nami.